Mafuriko yaliyosababisha kuharibika kwa miundombinu ya reli yamesababishia shirika la reli Tanzania TRC hasara ya shilingi milioni 150 kila siku kutokana na kusitisha safari zake za treni ya kati. Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa amesema hayo leo na kuongeza kuwa wameanza kufanya ukarabati kwa maeneo ambayo reli imesombwa na maji ili kurudisha safari ya treni haraka.
Kwa kila siku tunapokuwa tumestop, unazungumzia milioni 150 zinapotea. Kwa hiyo kila siku 10 maana yake ni 1.5 billion. Sasa hiyo ni kwa upande wa revenue, lakini kuna kurudishia njia. Unaporudishia njia lazima kuna leba, inabidi ulipe watu kufanya kazi, tuwe na mitambo na yenyewe itakuwa ni gharama kubwa. Sasa wakandarasi wa nini, mainjinia wetu, bahati nzuri kwamba watu wanaojua reli ni sisi wenyewe. Kwa sisi watu tutafute wakandarasi kuja kutufanyia kazi zetu. Kwa hiyo wanafanya assessment, na hiyo assessment obvious tutaipeleka serikalini kujua kwa hasara iliyotokea tutahitaji kiasi gani kurudishia njia. Kwa hiyo kuna hiyo gharama kwa maana ya urudishaji njia. Lakini vile vile tunazungumzia abiria. Abiria sio kwamba abiria wanatulipa pesa. Kwa hiyo unapokuwa nini, maana yake kuna revenue vile vile ya abiria yenyewe tunapoteza. Lakini kuna vile vile watu wanafanya shughuli zao. Unajua sio watu wasafiri tu kwa sababu ya kujifurahisha. Wanakuwa wana shughuli zao. Kuna wengine wanaenda kufanya shughuli nini, kuuza bidhaa zao. Kwa maana unakuta biashara za watu zinapotea. Sasa zile uwezi kuziquantify, kwa maana sisi tukazipata zile figure.